Leo ni siku ya kupiga kura, kuchagua uongozi chetu hiki hapa. Chaguzi zinafanyika kumpata mwenyekiti wa mtaa na kuwapata wale wajumbe wake watano, kwa maana ya ule kundi mchanganyiko na wale viti au nafasi maalum za. Kwa hiyo kazi hii ilianza tangu ilipotangazwa rasmi na Mheshimiwa Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, mwezi wa 8 nafikiri. Hapo ndipo pilika au taratibu zilianza na ziliendelea kwa maandalizi mpaka zikafika pahala pa uandikishaji, wananchi wamejiandikisha. Na leo imefika siku ya kupiga kura. Na kwa hiyo kazi ya wananchi zilikuwa mbili tu. Kazi zingine zote zilikuwa za mamlaka zingine, zilikuwa za vyama vya siasa na kadhalika. Lakini kazi za wananchi zilikuwa mbili tu. Kazi ya kwanza ilikuwa kujiandikisha, na kazi ya pili leo wananchi wamekuja kupiga kura. Na kwa hiyo siku ya leo kama ni maandalizi yamefanywa na mamlaka zote, wizara yenye dhamana wamefanya, wengine wote katika maofisi na katika mkoa wetu, na sisi tumefanya kazi zetu. Na kwa hiyo leo ni siku ya wananchi, ni siku ambayo hatutakiwi kuigusa au kuingilia. Leo kazi yetu ni kukaa, tukishapiga kura mpaka saa 10. Baada ya saa 10 mamlaka zinazohusika hasa zitaendelea sasa kusimamia zoezi la uhesabuji kura na matokeo yatatoka. Na kwa hiyo wito wangu bado naendelea kutoa wito na nyie, kwa sababu sasa hivi ni rahisi sana kupitia hasa mitandao kuendelea kuwahamasisha wananchi wajitokeze kuja kupiga kura. Nafikiri mmeona hapa wako mawakala, na kwa hiyo kwa misingi hiyo sioni kama kuna sababu yoyote ya watu wakishapiga kura kuendelea kubaki hapa. Watu waende majumbani kwao, wawakilishi wao wako hapa wa vyama. Chama cha Mapinduzi mwakilishi wake yuko hapa, Chadema mwakilishi wake yuko hapa, na vyama vingine pengine wawakilishi hawajafika, watawahi, watafika hapa, wataendelea. Na kwa hiyo sisi lakini kubwa kuliko yote nataka nichukue nafasi hii kwa kweli. Tuna wajibu wa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mimi pamoja na mambo mengine, kama kuna kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza au kinaniogopesha sana ni hali ya hewa. Lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba hali ya hewa iko nzuri kwa siku ya leo, kwa maana ya watu kuweza kuja hapa. Na kwa hiyo ninaamini kabisa wananchi watawahi mapema hapa ili kutumia mwanya huu ambao hali ya hewa ni nzuri kabisa. Sisi kwa maana nafasi yangu kama mkuu wa mkoa, kazi yetu leo ni moja tu, ni kulinda amani. Na naamini kabisa mnaona hapa yuko askari na vituo vingine vyote vina askari, kulinda amani. Sisi sio tunaoshughulika na shughuli zingine zote. Shughuli za uchaguzi zina wakuu wake wa uchaguzi, zina maafisa wake wa uchaguzi. Sisi ni kuhakikisha kwamba mambo haya yanafanyika kwa amani. Nataka niwahakikishieni kwamba Mungu atajalia, serikali tumejitahidi, mambo haya yote, uchaguzi utaisha kwa amani kabisa, na tutapata viongozi ambao watatuongoza sasa kwa kipindi cha sasa hivi tangu watakapotangazwa na kuapishwa mpaka mwaka wa 2029 tena.
Naitwa Engineer James Jumbe, ni mwananchi wa eneo hili la mtaa wa Majengo. Nimejitokeza kupiga kura. Naona zoezi linaenda vizuri, watu wanafika. Hatua ya kwanza unahakiki jina lako, sababu majina yapo yamebandikwa sehemu ambayo inaonekana. Unasoma jina lako na ukifika hapo unakabidhiwa karatasi za kura, wanahakiki tena jina kwa kutaja namba yako. Kwa hiyo ni zoezi ambalo halichukui muda mrefu, unaweza ukapiga kura na ukaendelea na shughuli zako za kila siku. Kwa hiyo nawasihi sana wajitokeze kwa wingi, wapige kura, wachague viongozi ambao ndio tutakuwa nao kwenye maisha yetu ya kila siku. Mambo ya misiba, changamoto mbalimbali za kijamii, waratibu ni viongozi wetu wa mitaa, vijiji na vitongoji. Kwa hiyo ni uchaguzi muhimu sana. Hata vyombo vyetu vya ulinzi na usalama wanategemea kupata taarifa kupitia kwa viongozi wetu wa mtaa, vijiji na vitongoji. Kama kuna wahalifu mahala husika, kama kuna matukio ya kihalifu, kama kuna wahamiaji haramu, mwenyekiti wa mtaa ndo mtu wa kwanza kutambua kwamba bana, eneo hili kuna watu ambao siwafahamu. Yeye ndo atatoa taarifa kwenye vyombo husika. Kwa hiyo vyombo vya ulinzi na usalama vinatarajia au vinategemea kupata taarifa kutoka kwa viongozi wetu wa mtaa, vijiji ama vitongoji. Kwa hiyo ukifuatilia kwa kiasi kikubwa utaona amani yetu, matatizo yetu mbalimbali ya kijamii yanaweza kutatuliwa kwanza kwa kupata taarifa kutoka kwa maeneo ambayo tunaishi, ambao ndo maeneo ya mtaa, vijiji na vitongoji. Kwa hiyo uchaguzi huu ni umuhimu sana sana sana, watu wauchukulie kwa umuhimu mkubwa.
Fanya makosa baadaye tutakuja kulaumu kwamba bana viongozi tuna changamoto maeneo yetu, maji hayatoki, kuna changamoto za kijamii. Lakini mtu wa kwanza ukiwa na mwenyekiti ambaye ni sahihi, basi unakuwa na uhakika wa kutatuliwa changamoto. Kama unahitaji utambulisho, unahitaji kutafuta maybe leseni ya biashara, pasi ya kusafiria, lazima utaambiwa tunataka utambulisho kutoka serikali za mitaa au vijiji ama vitongoji. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wake. Sasa ukifanya makosa, usipopata kiongozi ambaye anaweza kukutumikia kwa uadilifu, unaweza ukaona changamoto ambazo utakutana nazo. Ukitaka hata kwenda kuweka dhamana mahakamani ama polisi, utaambiwa tunaomba kwanza barua ya utambulisho kutoka serikali za mitaa. Kwa hiyo tukifanya upembuzi yakinifu wa umuhimu wa uchaguzi huu, tunaweza tukaongea, yani tunaweza tukatoa sababu nyingi au faida nyingi sana.
Jina naitwa Kulwa Lukanya Kabanza. Maendeleo yanaanzia huku. Tusipowachagua hawa na tukachagua viongozi ambao watatuongoza vizuri, maanake ni kwamba tutabaki kwa watu wa kulalamika tu kwamba hamna serikali inafanya maendeleo, lakini kumbe sisi wenyewe hata uwajibikaji wetu bado ni mdogo wa kujitokeza kuwachagua viongozi. Kwa hiyo ni watake wananchi wote Tanzania nzima wajitokeze kwa wingi kushiriki zoezi la kujiandikisha la kupiga kura ili tukamilishe zoezi vizuri.
Kwa majina naitwa Bwana Isa Abdalla Mkondo, ni mgombea wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya mtaa, mtaa wa Majengo, kata ya Kambarage. Hali ya uchaguzi inakwenda vizuri, wananchi wamejitokeza kwa wingi kuja kupiga kura kwa ajili wanataka kiongozi aliye bora, sio bora kiongozi hawezi kuwatumikia kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Na uongozi thabiti unaanzia chini, unaanzia serikali za mitaa. Baada ya hapo tunakwenda madiwani, mbunge na mheshimiwa rais.
Kwa majina naitwa Jackson Mnyawami, ni katibu wa Chadema kanda ya Serengeti. Kanda ya Serengeti inaundwa na mikoa mitatu: mkoa wa Shinyanga ndio makao makuu ya kanda, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Mara. Kama ambavyo inafahamika, leo ni siku ya kupiga kura kwa ajili ya kuwachagua viongozi wa mitaa, vijiji na vitongoji. Mimi leo nimepiga kura kwenye kituo changu hiki cha Ikulu Shinyanga mjini. Kwa hapa nimepiga kura, utaratibu upo vizuri. Jina langu nimelikuta na nimepewa karatasi ya kupigia kura, lakini nilikuwa najaribu, naona wana orodha ya wapiga kura ambao walijiandikisha. Kwa hapa sijakuta na changamoto yoyote, lakini tumezikuta changamoto baadhi. Kwa mfano kata ya Ndala hakuna orodha ya wapiga kura. Kwa watu wanafika hapo hawakaguliwi kama walijiandikisha au hawajajiandikisha. Karatasi zimeshachanwa tayari, wanapewa, wanapiga kura. Kwa hakuna orodha ya wapiga kura ambayo inaweza kukaguliwa kwamba hawa ni wapiga kura waliojiandikisha kwenye huu mtaa. Lakini vile vile kata ya Ngokolo tumebaini watu wanapewa kura za Chama cha Mapinduzi peke yake. Na wale wapiga kura ambao wakipewa kura wakienda kwenye sehemu ya kupiga kura wakizibaini wanazirudisha hizo kura na wanapewa kura nyingine ambazo zina wagombea vyama vingine. Kwa hiyo ni sehemu tu ya kwa asubuhi hii tumepata hizo taarifa kutoka kwenye maeneo mengine. Lakini changamoto kubwa ya maeneo mengi kwa Shinyanga mjini, hakuna orodha ya wapiga kura kwenye vituo.
Naitwa Mainof Clement Kupuya, ni mwenyekiti ninayegombea wa mtaa wa Lubaga Farm kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa asubuhi ya leo ni tarehe 27, ni fursa kwa kila mwananchi aliyojiandikisha kuweza kufika kwenye kituo chake alichoandikisha na kupiga kura yake. Zoezi linaenda vizuri, lakini kidogo lina walakini katika mtaa wangu, especially kwenye kile kituo cha shule ya msingi Lubaga hakuna orodha ya wapiga kura, wanatumia vinotebook kuandika. Unapofika pale wanakuandika kwenye notebook, alafu ndo unapiga kura. Na ukiangalia hii katika sheria hazipo za kupiga kura. Kwa nini waandike wapiga kura kwenye kinotebook cha nani cha kawaida tu, wakati orodha ile wapiga kura inakuwa?
Jina langu mimi naitwa Elisiana Tambo, wakala wa chama cha Chadema.
Naam, hali ya uchaguzi inaendaje?
Hali ya uchaguzi hatujaridhika nayo kwa sababu kuna majina feki ambayo ni mengi mno kiasi ambacho hatukubaliani nayo na hatujui yametoka wapi, kwa sababu hata mwandishi yule aliyekuwa anaandika tumemuuliza kwamba imekuwaje watu 374 watoke watu 1003, anashindwa kutueleza. Badala yake wanatufukuza kwenye vituo, wanatuambia ondokeni, mnataka kuchanganya wananchi.
Mimi naitwa Mwalimu Alexius Revocatus Kagunze, ni msimamizi wa uchaguzi jimbo la Shinyanga mjini, ambaye pia ndio mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga. Kama mnavyoona, leo ni siku ya kupiga kura.
Kuchagua viongozi katika uchaguzi wa serikali za mitaa ya mwaka huu 2024. Na leo tarehe 27 tayari maandalizi yamekuwa sawa, na hapa kituoni tumefungua saa 2 kamili. Wananchi wameanza kujitokeza, wameshaanza kupiga kura, na sasa hivi saa 2:30 mnaona zoezi liendelee vizuri, usalama upo, kila kitu kiko sawa, mawakala wamefika hapa. Ingawa nimeona mawakala wa Chama cha Mapinduzi CCM na wakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema. Kwenye kujieleza hapo umesikia nimeeleza kwamba kuna baadhi ya vituo ni vya wazi, havikuweza kufanikiwa kuwekwa kwenye majengo ya umma kama ambavyo yapo majengo mengine ya umma ya hospitali, zahanati, shule. Ukifika pale unakuta orodha imebandikwa kwenye ukuta. Lakini maeneo mengine ya wazi, mfano mzuri ni hiki kituo. Hapa hatuna jengo la umma. Tulichofanya, tumetengeneza tenti nzuri kama ulivyoona inapendeza, lakini huwezi ukabandika kwa sababu hapo haparuhusu kubandika. Kwa hiyo ni maelewano kati ya mawakala wa vyama vinavyopigiwa kura hapa, kwamba sasa kutokana na changamoto hiyo wao wanaelewana kwamba akija mpiga kura aulizwe jina, na kwa sababu madaftari yapo, orodha yenyewe ipo, anaulizwa, anaonyeshwa jina lake, baada ya kutaja jina anafuata hatua zote, anapiga kura. Kwa hiyo hakuna zoezi lolote ambalo limekwamisha hapo, kwa sababu hapo unaona ni miti, hatuwezi tukabandika hapo. Na sasa hivi tuko msimu wa mvua. Huo nimetembelea vituo vyote usiku huu kuamkia alfajiri, vituo vyote penye majengo ya umma yamebandikwa. Kwa hiyo huo ni uzushi, ogopa sana uzushi.